Ni ishara ya kwamba kama ajui anakokwenda basi ana dalili za kutosha kabisa kwamba za kutokujua anakokwenda.
Sawa sawa. Na pia natamani kuweza kufahamu, we bado ni kijana mdogo ambaye una safari ndefu katika maisha. Na unakutana na mengi. Kuna sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi wanawake wana uwezo wa kututongoza sisi wanaume. Yaani mimi mtoto wa kiume natongozwa kabisa. Wewe unatongozwa?
Inatokea kwa sababu unajua changamoto ni kwamba sisi tunakuwa tunaonekana kwenye mitandao ya kijamii, maisha yetu ambayo tumeyachagua kumtumikia Mungu ni katika hii mifumo ya kuonekana mbele za watu.
Ya, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo watu kukuambia siwezi kusema tumia neno kutongoza. Kuna mwingine anakupa request ya kukueleza kile ambacho anakifeel ndani ya moyo.
Kukwambia. Feeling zake.
Sasa kupenda ni bure.
Ya, ni kweli.
Kupenda ni bure, ila kupata inategemeana na neema ambayo Mungu ameweka.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wengi wanafikisha maoni yao kwa kusema kwamba Bwana, mimi ninavutiwa, natamani kitu fulani na kitu fulani, lakini kutokana na mikakati na maisha ambayo mimi nimejiwekea kama Mathias Walichupa inakuwa inashindikana.
Okay. Yes. Ndio. Yaani kwa hiyo mtu akikwambia, maana umetumia kaneno fulani kazuri kakulemba. Yaani mtu anakwambia ya moyoni mwake.
Anatoa mapendekezo yake ya moyo, anakueleza,
Kwa hiyo hapo hajakutongoza. Hapo amekwambia tu.
kutongoza ni kule sasa anaanza kukubembeleza sasa kwamba sasa Magupa ndugu yangu.
Sasa okay. Sasa mimi nataka hao. Hao
Sasa hao hapo mara nyingi mpaka kufika kwenye hiyo procedure, mimi sijawahi kutoa room ya kutosha mpaka kufika kwenye hiyo procedure.
Okay. Ya, kwa sababu mtu akifika huko ina maana umetoa room.
Maana yake umetoa nafasi ya kutosha yeye kuanza kwa hiyo pale anapotoa tu lile wazo lake la kwanza kwa Bwana, nimekuwa na msukumo huu na huu na huu, pale pale ndipo ambapo na wewe unapata room ya kumueleza maneno yako ya kwanza.
Okay. Ndio.
Sasa maneno yako ya kwanza yatatoa nafasi ya yeye kuendelea au kusimama.
Ndio. Aha.
Hayatakiwi kuwa mabaya ya kumvunja moyo, kwa sababu kupenda sio kitu kibaya.
Ya kabisa, watu wanaruhusiwa kutupenda bwana. Mtupende.
Sio kitu kibaya.
Sasa kwa hiyo wewe huwa unakata juu, yani mwanzoni kabisa Okay.
Unamweleza pale pale mtu mapema anapokuwa anakuambia Bwana, mimi nakupenda na nini na nini, unamsikiliza kwa umakini kwanza, unasikia kila analolisema, akimaliza kulisema unampa nafasi kujieleza, kwa sababu zile ni hisia.
Basi watu wanakosea. Okay. Unampa nafasi.
Kuna mwingine anaweza akamaliza kuongea pale kwa ufupi tu na wewe ukamcrush juu, ukashangaa ameenda kufanya matukio ambayo sio mazuri, alafu sasa anapoteza vitu bora.
Yeah. Yeah. Sio mazuri. Okay.
Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Ah.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka linatimia sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili, nina imani nawe utafanya Yesu. Oh, oh. Kama ni mali, fedha na dhahabu, mimi nitavipata.
Inakuharibia, inakujenga, inakukomaza. Yaani unapokutana na situation kama hizi. Yeah.
Ninaweza nikatumia neno kusema inaniimarisha kwa sababu haimaanishi kwamba ndio mwisho, kwamba sitokuja kukutana na haya mambo.
Au inakuimarisha.
Kuna kipindi nitaoa, itakuwa na mke, lakini process zitakuwa ni hizo hizo.
Oh yes. Okay.
Mimi ndio nitamfuata mtu au yeye atanifuata.
Aha. Ehe.
It depend.
Kweli kabisa.
It depend.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa naweza sema inaniimarisha zaidi katika sekta hiyo.
Kwenye kamba ya kuanikia nguo pale home kuna sketi, magauni, suruali, vitopu au ni nguo zako tu?
Ni nguo zangu. Nguo zangu.
Hamna mtu yoyote ambaye tayari ameshatambulishwa kwa wazazi wako?
Kulikuwa kuna mtu alitambulishwa kwa wazazi wangu,
Imekuwaje?
lakini process zikasimama.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi upo tu, hamna yoyote, hamna utambulisho wowote, yani kwa Mathias Walichupa fresh.
Nipo.